Hamjambo wanafunzi wa gredi ya tatu, natumai mko wazima na mko tayari kwenye somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumeweza kuandalia vinyume vya vitendo. Leo tutaweza kujifunza vinyume vya vitendo tofauti tofauti, na ningependa niweze kueleza maana ya kinyume. Je, kinyume maana gani? Ama neno kinyume lina maana gani? Kumbuka kinyume liko tofauti na kukanusha. Kumbuka hapo awali tuliweza kujifunza kwamba kukanusha ni hali ya kukataa ama kukataza ujumbe katika sentensi. Basi kumbuka kinyume iko tofauti na kanusha. Kwa hivyo kinyume ni maneno yenye maana inayopingana. Maneno yenye maana inayopingana. Kinyume ni maneno yenye maana ambayo inapingana. Kwa hivyo tutaweza kupata mfano tofauti tofauti ya vitendo ambavyo viko katika hali ya kawaida na hali ya kinyume. Kwa hivyo tutapata mfano. Upande huu tutaweza kupata neno lenyewe, kisha upande ule tupate kinyume, kinyume cha neno lilo hilo. Kwa hivyo tutaanza neno la kwanza na neno jenga. Jenga, jenga. Je, kinyume cha jenga ni nini? Kinyume cha neno jenga ni bomoa. Alijenga nyumba, alibomoa nyumba. Pili, tunasimama. Neno simama ni kitendo. Kwa hivyo kinyume cha simama ni keti. Simama, keti. Tatu, tunapanda. Panda, kinyume chake ni shuka. Panda, shuka. Nne, tunaanika. Anika, kinyume cha anika ni anua. Anika nguo, anua nguo. Tano, tuna neno washa, kisha kinyume chake ni zima. Washa, zima. Sita, tunaficha. Ficha, fichua. Ficha, fichua. Tunalala. Lala, amka. Nane, tunakusanya. Kusanya, kisha kinyume cha kusanya ni tawanya. Kusanya, tawanya. Tisa, tunachoma. Choma, kisha kuna chomoa. Na ya mwisho tunavaa. Vaa, kisha vua. Hivyo ni vinyume vya vitendo ama vitenzi. Nami ni vile vile ningependa tuendelee kwa kupata mifano za sentensi. Mifano za sentensi ambazo zina vitenzi na vinyume vyake. Mifano za sentensi. Mifano ya sentensi. Sentensi ya kwanza, Mwashi anajenga nyumba. Mwashi anajenga nyumba. Mwashi anajenga nyumba. Pale tuna neno anajenga ambalo ni kitendo. Kwa hivyo wakati ambapo tunakanusha tutasema Mwashi anabomoa. Anabomoa nyumba. Mwashi anajenga nyumba. Mwashi anabomoa nyumba. Mfano mwingine, mwanafunzi amesimama. Mwanafunzi amesimama. Je, kitendo ni kipi kwenye sentensi ile? Kwa hivyo tuna neno amesimama. Kwa hivyo tutasema ama tutaandika kinyume cha amesimama ni ameketi. Kwa hivyo tutasema mwanafunzi ameketi. Mwanafunzi amesimama, mwanafunzi ameketi. Mfano wa tatu ama sentensi ya tatu, baba anapanda ngazi. Baba anapanda ngazi. Baba anapanda ngazi. Neno anapanda ni kitendo, kwa hivyo kinyume cha panda ni shuka. Kwa hivyo tutasema baba anashuka. Baba anashuka ngazi. Kisha mfano wa nne ama sentensi ya nne, mama alianika nguo. Mama alianika nguo. Kwa hivyo neno alianika ni kitendo ambacho kinyume chake ni alianua. Kwa hivyo tutasema mama alianua, mama alianua nguo. Mfano wa mwisho wenye sentensi, mfano wa mwisho katika sentensi, mtoto analala. Mtoto analala. Kwa hivyo neno analala ni kitendo, tutasema mtoto anaamka. Mtoto analala, mtoto anaamka. Natumai kufikia pale kwenye mifano na mifano katika sentensi utaweza kuwa umefahamu namna ama kinyume cha vitendo tofauti tofauti. Basi baada ya hapa ningependa tuweze kulipata zoezi letu la leo. Kwenye zoezi la leo utakanusha vitenzi hivi. Kitenzi cha kwanza tunalia, cha pili tuna neno zungumza, tatu funga, nne tembea na tano andika. Kwa hivyo kanusha vitenzi hivi. Na kufikia pale tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumejifunza vinyume vya vitendo. Asante sana kwa wakati wako na asante kwa kunisikiliza na uwe na wakati mwema.